Miaka michache iliyopita, sijui alikuwa nani, labda ni mwenyewe, ila sijui, sikumbuki. Niliona au nilionyeshwa picha ya vivulana vitatu vilikuwa vinasoma kule Moshi Maua Seminary. Vivulana vimevaa kaptula na mmoja alikuwa amenyoa panki. Unajua panki unafyeka nywele kama kichaa kidogo, unazifyeka au kama madilu. Unajua madilu, ile mpiga mziki wa Kongo, madilu system. Au mmoja basi amevaa kaptula chafu chafu, alafu amenyoa panki. Alikuwa mwanafunzi wa Maua Seminary. Jina lake sitalisema, nitapigwa hapa, ila alikuwa Silvanus. Ni picha ya zamani. Baadaye Silvanus huyo, wakati ule alikuwa anaitwa Silvester nafikiri, aliendelea kukua na baadaye miaka 25 iliyopita alipokea sakramenti ya upadre. Nafikiri kwa padre mkuu wa shirika au abate au hata baba askofu, kwa uhakika furaha yake kubwa ni kupata ndugu wapya, kama ni watawa ama kama ni mapadre, ni furaha kubwa sana. Lakini furaha kubwa zaidi kama ndugu hawa wanafanya utume wao vizuri, umisionari wanaokabidhiwa wanafanya vizuri. Miaka zaidi ya 25 Baba Silvanus kuingia utawani na miaka 25 ya kazi ya kipadre, kazi ya kimisionari, yeye pamoja na sisi wote ambao tunasali naye katika misa hii tunataka kumshukuru Mungu. Kwetu ni furaha na tunataka kumshukuru Mungu. Baba Silvanus huyo ambaye nasema zamani alikuwa ni katoto na kuvaa kaptula, siku hizi anavaa suti, ndio anavaa suti, anyoi panki tena, nywele zimeshaisha. Lakini kama mnavyosema, tunavyosema, ukiona nyani mzee huyu ameshafanya nini? Ameshakwepa mishale. Nafikiri Bwana amekwepa mishale kibao, nywele zimekwisha. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya kuwatumikia watu. Miaka 25 ya utume, nywele haziwezi zikabaki. Sisi hatujatumikia miaka 20, nywele zimeisha. Nataka kusema tu kwamba amekuwa katika shamba la Yesu, shamba la Mungu kwa muda mrefu. Na leo anapotazama nyuma miaka 25, anaweza akasema nini? Anaweza akasema asante Yesu, asante Mungu. Na tuko hapa kusema asante hiyo pamoja naye. Tunaunganika na Yesu anaposema, ninakushukuru e Baba, Baba wa mbingu na nchi, maana umewaficha wenye hekima na akili mambo haya, watoto wadogo lakini umewafunulia. Neno hili nakushukuru kwa sababu miaka yote hii ya 25 ukiangalia kimsingi ni neema tu. Huwezi ukasema kwamba unafanikishwa kwa sababu ya akili yako, uwezo wako, utashi wako tu. Hapana, ni kwa sababu Mungu anatubeba. Na nina uhakika Baba Silvanus anapounganika na Yesu na kusema na kushukuru e Baba Bwana wa mbingu na nchi, ni kwa sababu anajiona mdogo. Injili inasema Mwenyezi amewafunulia watoto wadogo, si watu wenye hekima, si matajiri, si watu wenye akili kubwa, maprofesa, hapana, watu wadogo wanaotoka vijijini, watoto wa wakulima, watu ambao kwa Kiingereza tunaita simple people. Na tukimwangalia Baba Silvanus yuko katika kundi hilo vizuri sana. Hivi utume huu uliotukuka wa miaka 25, kama nilivyosema, sio kwa sababu ya nguvu yake, ila ni kwa sababu ya Mungu aliyemshika mkono, lakini kwa namna pekee alivyokuwa katika utume wake. Ninyi waumini, ninyi wa Kristo, ninyi ndugu, Ninyi marafiki, ninyi mapadri wenzake, ninyi watawa wenzake, mmemshika Baba Sylivanus mkono kwa niaba ya Yesu. Kuna kitu alichokifanya vizuri ni kwa sababu mlisimama upande wa kulia na kushoto kwake. Sitaweza kukumbuka kila kitu kinaga naga, lakini nafikiri baada ya Baba Sylivanus pamoja na mambo mengine amefanya kazi katika nyumba ya malezi, amefanya kazi ya uparoko miaka mingi huko Ndanda, zaidi ya miaka 10, lakini kwa kipindi karibu hicho hicho katika uongozi wa nyumba kama msaidizi wa pili wa abate, lakini baadaye kama msaidizi wa kwanza wa abate kwa muda wa miaka mingi. Lakini baadaye parokia Ndanda ni parokia kubwa, ina mambo mbalimbali ambayo hatuwezi tukayasema hapa, lakini utume uliopanuka, utume mkubwa, utume uliopanuka. Lakini pia miaka michache iliyopita alipata nafasi kwenda kuongoza utawa wa Peramiho ambao ulikuwa unapitia katika kipindi kigumu, na alipelekwa pale pia kama jembe la kuweza kwenda kuimarisha Peramiho. Na baada ya kutoka kule alifanya tena kazi katika kituo chetu cha Kiroho Zakeo, lakini wakati ule tulimpa pia kazi ya kuongoza ofisi ya misioni ya Abasia, na baada ya hapo tulimwomba afike huku hapa kwetu Nyangao, na baada ya hapa ametoka tena. Nafikiri hapa alijisikia sana nyumbani. Nafikiri Baba Sylivanus kila mara ni mwepesi kusema ndio, lakini niwape siri, haikuwa rahisi kwake kuondoka Nyangao. Nawapa siri. Nilimkomalia. Nilimkomalia shingoni akakubali. Kwa hiyo lakini kwa sababu gani? Kwanza alipenda hapa, alipenda utume wa hapa, alielewana vizuri na Wakristo, na kwa mbali alianza kujiona mzee. Kwa mbali alianza kufikiria ni mzee eti, na kwamba hayuko pengine kazi zingine za kuhamishwa wafanyiwe wale wadogo wadogo, yeye mzee akasimua. Basi tulimng'oa, tukamng'oa, tukampeleka mahali pengine akaanze upya. Kwa nini? Kwa sababu ya karama zake, akienda mahali kila mara Baba Sylivanus ana mchango na tulimhitaji mahali pengine. Lakini nitoe siri tena nyingine, ni kwa sababu pia Baba Askofu alimshika shati. Mimi navuta mbele, askofu anavuta nyuma. Aliwekewa kifua. Lakini kwa sababu gani? Baba Askofu pia aliona karama zake na uwezo wake, na kwamba kweli angeweza kumhitaji sana hapa jimboni, parokiani na jimboni kwa ujumla, kati ya watawa wa jimbo na maeneo mengine. Lakini shamba la Yesu kama tunavyojua wote ni pana na ni kubwa. Mhashamu Baba alielewa, Baba Sylivanus alielewa, na Wakristo wetu alielewa. Hivi tulimtuma sehemu nyingine akafanya utume mwingine kule jimbo la Tanga. Kwa hiyo kama tungeandika CV ama ile nani wasifu wake, Baba Kessy, siku utakapokufa, ambalo lisitukie, nasema kipindi hiki, yaani hiyo CV yako na wewe itakuwa ndefu, itakuwa ndefu. Lakini kwa nini nasema haya yote? Nataka kusema haya yote kwa sababu umefanikisha mengi katika kipindi hiki chako kama padre. Sizungumzie sana utawa, kama padre umeweza kufanya mengi, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu sio tu alikutuma, ila Mungu alikupa uwezo wa kutekeleza kile ambacho alikuitia. Na unapotazama leo nyuma ukasema asante, ni kitu kinachoeleweka. Kwa kweli ni inatupasa kusema asante. Sisi sote ndugu zangu tumeitwa katika wito wetu wa aina mbalimbali. Tumeitwa kuishi ubatizo wetu, tumeitwa kuishi ndoa zetu, tumeitwa kuishi maisha yetu ya kila siku, kushuhudia Injili kwa tabia yetu njema, kwa maneno yetu mema, kwa mahusiano yetu mema, kwa kutimiza wajibu wetu. Popote.
Tuseme ninakushukuru e Baba, wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi. Mambo haya umeniwezesha mimi uliyeniita niliye mdogo, sio kwa sababu ya nguvu zangu, sio kwa sababu ya hekima yangu, sio kwa sababu ya uwezo wangu mkubwa. Mimi mdogo, wewe Mungu unaniwezesha. Kwa hiyo hii tabia hii ya kujishika na Yesu, kujishika na Mungu na kuwa tayari kusema asante tunapoongozwa. Katika somo la kwanza, waraka kwa wa Petro kwa watu wote, somo linatukumbusha kwamba wito tuliopewa ni kitu cha thamani. Na kama ni kitu cha thamani, hatuna budi kutunza daima. Bidii ya kutunza wito, kutunza imani yetu, kutunza Ukristo wetu, kutunza ndoa zetu, kutunza nadhiri zetu, kutunza upadre wetu. Kitu hiki ni kitu cha kufanya daima, cha kufanya kwa bidii daima. Ni jambo la kudumu katika maisha. Na kuna ule wimbo wanakwaya mnaimbaga mnasema silegei, mnakumbuka? Silegei, mnaujua? Walau pale mbele msiimbe ubeti, walau kile kitikio. Silegei, silegei. Unakumbuka? Hebu tujaribu. Msipoujua nitashangaa. Sawa. Kifupi tu, sio sana. Sio tutatembea. Inatosha, asanteni, inatosha. Sasa tunataka kusemaje? Silvanus ametimiza miaka 25, je, astaafu? Astaafu? Bila shaka hapana. Na kama mtu anaanza kujisikia amechoka na wakati ametumikia miaka 25 tu anafikiri akili yake sio nzuri. Mimi nafikiri kuna kazi bado ya kufanya, kuna safari ndefu ya kwenda. Kwa sababu hiyo, Baba Silvanus, pamoja na kwamba tunamshukuru Mungu pamoja na wewe, ninajua wewe mwenyewe unasema upendi kulegea, na sisi tunakuambia usilegee, kwa sababu ni wazi hujafika. Tunaendelea kukaza mwendo kama anavyoandika Paulo Mtakatifu, Paulo Mtume. Sijafika, na kaza mwendo, na kaza mwendo ili hatimaye niweze kupewa ile taji ambayo nimetayarishiwa. Hivi hata katika uzee ambao unaanza kukaribia hatua kwa hatua, nilikuwa naongea na Baba Titus leo asubuhi, tulikuwa tunaangalia ndugu wastaafu. Tukakuta Baba Silvanus anakaribia pale, sijui tumeshafika, ni kama ameshafika fika pale, ni kati ya wastaafu kiserikali, lakini katika kanisa hakuna kustaafu. Askofu mkuu kule Dar es Salaam ana miaka 70 sijui na ngapi, hakuna kustaafu kanisani, hatustaafu. Kwa hiyo padri wetu aje akasema anastaafu kabla hajafikisha miaka walau 78. Walau 78. Kwa hiyo nataka hapa nimalizie kwa kusema tu pamoja na miaka hii mingi ya utume wa kutukuka, basi tusichoke, tusilegee. Lengo ni kuendelea kumtangaza Yesu, lengo ni kuendelea kujitakasa sisi wenyewe, lakini lengo mama ni kuingia katika utawala wa milele kama somo linavyosema, kuingia katika utawala wa milele wa Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sala zetu na kwa bidii yetu na kwa kumshika Yesu mkono na kuendelea kumtumainia Mungu, Tuamini kwamba tutaendelea kufanikiwa. Baba Silvanus, uendelee kufanikiwa katika utume wako kama misionari kule jimbo la Tanga na katika shirika letu. Uendelee kufanikiwa, uendelee kuwa padre ambaye ni mfano kwa mapadre vijana. Siku hizi kupata mapadre pengine sio kazi kubwa, lakini pia kupata mapadre ambao mbele yao kuna watu wanakuwa mfano hai wa maisha. Upadre uko hivi, padre anaongea hivi, padre anavaa hivi, padre anakunywa hivi, padre anakula hivi, padre anatembea hivi, padre anahusiana hivi. Pengine hapo tunaweza tukawa tuna changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa mapadre wetu ambao Mwenyezi Mungu amewafikisha kwenye jubilei, na we Baba Silvanus sasa umo na pamoja na wenzako, mjue kwamba mnawekwa mbele sasa, muwe taa inayoongoza, lakini kwa namna pekee muendelee kuwa chumvi. Basi tunamshukuru Mungu Baba Silvanus pamoja na wewe katika misa hii, na tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao walikuwezesha kufika hapa, walezi wako, lakini ndugu zako katika kundi na wale Wakristo ambao wamefanya nao kazi, viongozi wako mbalimbali, walimu wako, wanafamilia, wanaukoo na wale wote ambao walikushika mkono. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa wote, lakini Yesu huyo huyo aendelee kukushika mkono kwa siku zijazo, ili uendelee kumshuhudia vizuri, wewe uwe na uzee mwema, lakini mwishoni lile lengo mama alilolisema, aweze siku moja kadiri ya mapenzi yake kukushirikisha ufalme wake wa milele mbinguni. Tunakupongeza sana Baba Silvanus, na tunaendelea kukuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.